Leo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023 majira ya saa 5 na dakika 48 tulipokea wito wa kuporomoka kwa jengo ambalo linatumika kama hospitali linalofahamika kwa jina la Platinum Medical Care ambalo ndio jengo hili hapa. Kwa haraka tulijiondoa eneo kituoni na kufika eneo la tukio. Tutumia kama dakika 6 kufika hapa tukatupopata wito. Na kufika tulikuta kuna majeruhi ambao walikuwa wanaendelea kupatiwa matibabu kwa sababu ajali imetokea ndani ya hospitali. Kwa hiyo pale pale wale madaktari na manesi walichukua hatua za haraka haraka kuweza kuanza kuwasaidia wale waliojeruhiwa. Jumla ya majeruhi waliopatikana kutokana na tukio hili ni majeruhi 9, ambapo watatu ndo wamejeruhiwa kutokana na ule ukuta. Kuna ukuta ulidondoka kutoka juu ambao ulikuwa unajengwa, ulidondoka na yale matofali ndio akawa yamewadondokea wale wagonjwa ambao walikuwa kwenye viti wakiwa wanasubiri kupata huduma. Na majeruhi watatu ndio waliojeruhiwa kutokana na yale matofali, lakini majeruhi wengine 6 walipata mishtuko. Chanzo cha tukio hili bado tunaendelea kufanya uchunguzi, tuendelea na uchunguzi, isipokuwa ambacho tumekiona kwa haraka ni kwamba kuna ukuta ulikuwa unajengwa ukawa umeporomoka na yale matofali yakawa yameporomoka na kuwadondokea wale wagonjwa ambao walikuwa wanasubiri matibabu.
Kwa majina naitwa Dr. Sara Mtama, ni afisa ubora wa huduma wa hospitali ya Platinum Medical Care iliyoko Msamvu, Morogoro. Kwa bahati mbaya leo tumepata taharuki kidogo. Kuna kizingiti ambacho kilikuwa kimewekwa leo kwa ajili ya kusaidia kupunguza kero zinazoendelea na ujenzi juu kudondoka sehemu ya kuhudumia wagonjwa. Tunashukuru Mungu hakuna labda vifo au majeraha makubwa sana yaliyotokea. Asilimia kubwa ilikuwa ni mishtuko. Wagonjwa wengi, baadhi yao walipata mshtuko ambao tumeweza kuamana, tumeweza kuwarifaa wagonjwa sehemu mbalimbali. Wale ambao walikuwa wamepata majeraha wameenda hospitali ya mkoa.
Leo katika hospitali yetu upande wa mapokezi tumeweza kupokea majeruhi watano ambao wametokana na ajali ya kuangukiwa na ukuta walipokuwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Platinum. Lakini wamehudumiwa na hali zao ni nzuri, wanaendelea vizuri.
Reception pale tukisubiri huduma, ghafla tulisikia ukuta umeanguka ambao ulitoka juu ya dari, ndio ilikuwa imetokea. Kwa hiyo mimi pamoja na mke wangu na mdogo wangu ndio tulipata madhara. Mke wangu kaumia kiuno, maana alikuwa na mtoto mchanga alikuwa amembeba. Kwa hiyo alibidi ainame kumkinga mtoto, kwa hiyo aliangukia kwenye kiuno. Na mdogo wangu amechanika kichwani, wamemshona.
Ghafla tu ilipotokea nikaona kuna kitu kinashuka kwa nguvu, nikastuka. Nilipostuka nilichokumbuka tu ni kuita wale watoto, maana palikuwa na vitoto vinacheza. Kwa hiyo nikakimbilia nje kidogo. Baada ya hapo nikawa nimepoteza ujio. Baada ya kupiga kelele sana za kuhusu watoto, nikajua watoto wameshaumia au wameshaharibiwa. Lakini mimi baada ya hapo ndio nikapoteza fahamu.